Mitatu kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ameokolewa na wasamaria wema mjini Lodwar na kurejeshwa nyumbani kwao maeneo ya Chepararia kwenye kaunti ya Pokot. Kwa mujibu wa balozi wa amani kaunti ya Turkana Daktari Charles Malcolm, mvulana huyo kwa jina Kitum Chumo alitoka nyumbani kwao akielekea Kambi Karai kwa jamii yake, kisha akaelekea hadi Lodwar ambapo alipatikana katika hoteli moja mjini Lodwar na kuokolewa na wasamaria wema. Aidha, Malcolm amewataka viongozi na wakazi kutoka jamii za Turkana na Pokot kudumisha amani.
Kijana huyu hajakuwa katika hatari yeyote aina yake, yeye ako salama salimini. Na mimi nataka tu kuhamasisha wananchi wa Kenya ya kwamba tukuwe na amani, kwa sababu tukiwa na amani namna hii, unaona mambo kama haya mazuri yanazidi kututendekea. Na ninaomba pia wandugu zetu katika pande ule mwingine wajaribu kureciprocate mazuri ambayo yanatendewa katika upande wa Turkana. Tumehakikisha ya kwamba chochote ambacho kinastahili tupate amani tutaifanya kwa vyovyote. Nataka kuhamasisha wanasiasa, let's tone down a little bit.
Tukumhoji, akasema alikuwa anatoka Chepareria, alikuwa anakuja kwa Gold hapo Kambi Karaya, na sasa hana hata mahali pa kulala. Sasa kwa sababu sisi jamii yetu ni watu wapenda amani, mimi nikaamua kushika ule mtoto, nikahakikisha amelala vizuri, ameamka vizuri, asubuhi tukakunywa naye chai. Na hapa yote nilikuwa natafuta ule mtu ambaye anaweza kuwa anajua huyu mtoto.
Anapatikana katika hii kaunti ambayo ni majirani wetu kutoka Pokot, wanarudishwa kwa njia ya amani. Hii mambo ingine wale wanajaribu kuleta maneno ya insecurity katika boda zetu, tunataka kumaliza, na hakuna watu wengine watamaliza. Ni viongozi wetu, ni gavana wetu na ni gavana wenyu, ni viongozi wetu kutoka saidi zote mbili. Hakuna mtu mwingine kutoka juu mbinguni ataleta maana amani.
Tuelekee Uasin Gishu.